Mimi naitwa Mayeka Simon Mayeka, mkuu wa wilaya Chunya. Ninawakaribisha sana wananchi wote kwenye uzinduzi wa mashindano ya Mayeka Usalama Cup. Mashindano haya yanahusisha timu za waendesha bajaji na waendesha bodaboda wote, almaarufu maafisa usafirishaji wa wilaya Chunya. Tumeona ni kundi ambalo linasahaulika sana kwenye masuala ya michezo. Tumeamua kuchukua hatua kwa sababu tunajiandaa kuwa na uwanja wa kisasa kwenye wilaya yetu ya Chunya. Ni lazima tujiandae kuwa na amsha amsha na shamla shamla za michezo mbalimbali, lakini sisi tunaanza na football, mpira wa miguu ambao utahusisha maafisa usafirishaji wa wilaya Chunya kwa maana bajaji, bodaboda, na tumewaongeza na wale waendesha maguta. Kesho Ijumaa tarehe 17 ndio uzinduzi rasmi wa mashindano haya. Yatakuwa yanafanyika kwenye viwanja vya Sabasaba. Tunawakaribisha wananchi wote kuja kuangalia, lakini mashindano haya yatahusisha na elimu kama ambavyo umesikia inatamkwa Mayeka Usalama Cup. Kutakuwa kuna elimu mbalimbali ya usalama wa wilaya yetu. Kuna masomo na mafunzo mbalimbali yatatolewa na maafisa wa polisi, maafisa wa uhamiaji, zimamoto, watu wa ustawi wa jamii. Watakuwa na mada zao za kuelezea wale maafisa usafirishaji kulingana na mambo mengi ambayo wanakutana nao kwenye maisha. Lakini ni kundi ambalo ni gumu kidogo kuwapata kwa pamoja kuweza kuwapa elimu mbalimbali zinazohusiana na ustawi wa jamii. Mashindano haya pamoja na furaha, pamoja na mambo yote, wasafirishaji hawa waweze kupata elimu mbalimbali zinazohusiana na ulinzi na usalama wao kwao binafsi, lakini ulinzi na usalama wa wilaya yao na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni mashindano muhimu sana kwenye wilaya yetu, na huu ni mwanzo tu, lakini tunafikiria mwakani tutakuwa tumepata wafadhili na wadhamini wa michezo hii. Itakuwa kila kata, katika kata zote 20 za wilaya Chunya kutakuwa kuna timu moja ya maafisa usafirishaji ambao tutatengeneza ligi. Tutakuwa tuna ligi ya kwetu Chunya hapa kutoka timu ya kila kata, kila kata itatoa timu moja. Kwa hivyo naamini yatakuwa ni mashindano mazuri na ataleta msisimko mkubwa sana kwenye wilaya yetu ya Chunya kwa upande wa michezo. Kwa hiyo niwaombe sana wafadhili na wadhamini mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya jambo hilo. Najua mwakani tutalipanga vizuri. Mwaka huu tunafanya kulitambulisha ili tutakapoanza kupanga hizi timu kutoka kila kata tutakuwa na timu 20 na tutatengeneza mtindo wa ligi na mpaka hatua tutapata nani amechukua kombe. Kwa hiyo kwa msimu huu tumejiandaa, ingawa kwa haraka haraka tutakuwa na mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu, lakini wote watapata zawadi. Kwa safari hii tunaanza na timu 4 kama kutambulisha jambo hili, lakini baadaye tutakuwa na timu 20. Kwa hiyo kwa timu 4 za mwaka huu ina maana mshindi wa kwanza atapata 500,000, mshindi wa pili atapata 300,000, mshindi wa tatu atapata 200,000 na mshindi wa nne tutampa, kwa sababu ya kushiriki, tutampa 100,000. Kwa hizi ni zawadi ambazo tumepanga kwa sababu ni haraka haraka, tumeanzisha si kwa muda mrefu sana. Tunaamini wananchi wengi watatuunga mkono, watakuja kushangilia timu zao. Tunajua watu wa Chunya wanapenda michezo, tunaomba kwa wingi wajitokeze kesho tunapoanza mashindano haya. Lakini niombe rai sana kwa wadhamini, tupate wadhamini ambao mwakani tutakapokuwa tumepanga msimamo wa ligi sasa utakapokuwa ukikaa kwa kata zote 20 tulizonazo, tupate wadhamini ambao tutakuwa tunasaidiana katika kuandaa mashindano haya. Lakini pia tutakuwa ni fursa njema kwa ajili ya kutangaza biashara zao. Ninaamini kwa upande wa halmashauri wamejipanga, wameweka bajeti. Tutakuwa na redio yetu, Mungu akipenda, tutakuwa tuna Chunya FM ambayo itakuwa inamilikiwa na halmashauri. Tunajua kupitia Chunya FM tutaweza kuwa na matangazo mazuri ya michezo mbalimbali ambayo tutakuwa nayo hapa. Mjitokeze kwa wingi siku ya kesho tarehe 17 kwenye viwanja vya Sabasaba. Pale kutakuwa kuna elimu ya usalama barabarani Kutakuwa kuna elimu ya ustawi wa jamii, kutakuwa kuna elimu ya uhalifu mbalimbali, kesi mbalimbali ambazo zinaweza kutokea. Watu wa pikipiki ama maafisa usafirishaji hawa kuna wakati wanakumbana na matatizo makubwa pasipo kujua taratibu zinakuwaje. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya kuelekezwa ni namna gani watasaidiwa, lakini wamekutwa pia na kadhia ya kunyang'anywa pikipiki na wengine wanauawa. Kwa hiyo kitengo cha polisi kitatoa elimu ni namna gani ya kujua uhalifu na kujikinga na kujizuia na uhalifu, kuweza kuzuia uhalifu usitokee. Najua kwa siku ya kesho hali ya usafiri wa bodaboda ama bajaji inaweza ikayumba kidogo kwa hapa mjini, kwa sababu wengi naamini watakwenda kuhudhuria kuona uzinduzi wa mashindano haya. Mimi ninawakaribisha sana, tuungane pamoja. Najua watu wa Chunya wanapenda michezo, tunajua na kiu kubwa ya kuwa na michezo mbalimbali kwenye wilaya yetu hii, lakini bado tunaendelea kuwashukuru na kuwapongeza wale wote ambao wamechangia sana kwenye michezo hii ya wilaya Chunya, ikiwemo na timu yetu ya Ken Gold. Ni timu ambayo ukiona ni kama timu ya mtu binafsi, lakini inatubeba wanachunya wote. Tunajivunia kuwa na timu ya Ken Gold, hata na timu zingine ambazo zitaweza kupatikana.